Katika mtaa Buhongwa Center pale wilaya ya Nyamagana mkoa wa Mwanza. Kuna watu 9 ambao kuna mgambo, askari mgambo wa jiji walikuwa wako 8 na ofisa mmoja wa mazingira, kwa jumla wako 9. Wajeruhiwa kurushiwa mawe, kupigwa na mawe sehemu mbalimbali ya miili yao na watu ambao inasadikiwa walikuwa wanafanya biashara pembeni mwa kingo za pembeni mwa barabara au kwenye hifadhi ya barabara, lakini na watu wengine tu kutoa ushabiki wao, wakati wao wakiwa wanaendelea kuondoa hao wanaofanya biashara hizo ndogo ndogo hizo kwenye pembeni mwa barabara ama kwenye hizo kingo za barabara, maeneo ambayo hayajaruhusiwa kufanya biashara hiyo, yani maeneo hayo kwenye hifadhi hizo za barabara katika hiyo barabara ambayo inakwenda Shinyanga. Na mgambo au watu waliojeruhiwa ni Ndaisaba Nikodemu, yeye ni miaka 25, mkazi wa Mkuyuni. Yeye alijeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake kwa mawe na hali yake of course si nzuri, amelazwa. Na mwingine anaitwa Alex Joseph, miaka 25, mkazi wa Isilamilo. Yeye amepata matatizo kwenye mguu, sasa inaweza kupata fracture, amevunjika, nafikiri madaktari wanaweza kujua. Na mwingine anaitwa Emmanuel Bigambo, miaka 37, yeye ni mkazi wa Pasiansi, ameumia sehemu za kwenye kiuno. Mwingine anaitwa Isefiwe Andrea, miaka 33, mkazi wa Igogo, yeye ameumia sehemu za goti, mguu wa kulia. Na mwingine anaitwa David Bakari, miaka 32, mkazi wa Nyamanoro, yeye ameumia mguu wa kulia kwenye goti. Zakaria, mkazi wa Nkolani. Lakini vile kuna mwingine anaitwa Rususi Joseph, mkazi wa Kiloleli, ameumia mikononi. Na mwingine wa 8 ambaye ni ofisa mazingira, yeye anaitwa Fanuel Kasenene, yeye ameumia sehemu karibu na jicho la kushoto na mdomoni. Na mwingine anaitwa Garibu Amada, yeye ni dereva jiji ambaye kwa dereva naye ameumia. Na pia katika vurugu hizo kulifanyika uharibifu wa gari hilo la halmashauri namba DFPA 2387 aina ya Saino ambayo ilivunjwa vioo kutokana na yale mawe yalikuwa yanarushwa na wale askari polisi. Hiyo ilibidi waelekee eneo hilo lenye vurugu, na iliwezekana kuweza kudhibiti vurugu hizo. Wengine walikimbia, lakini bahati nzuri walikamatwa watu 9. Katika watu 9 hao mmoja wapo ni yule diwani, mmoja wapo diwani. Kwa baada ya mahojiano watafikishwa kwa mahakamani, na wote wako polisi kwa mahojiano, ambao baada ya kukamilisha na kila kitu pale ushahidi utakapokuwepo umekaa vizuri, peleka mahakamani kwa ajili ya shtaka hilo. Kama inaonekana hizo eneo hayafai, especially pembeni mwa barabara, si sehemu sahihi kufanya biashara. Wapo viongozi kama wanaona wao wako sahihi, waje mobilize, pate viongozi wachache waende kwenye sehemu husika, naweza kawaeleza malalamiko yao yakashughulikiwa kwa taratibu ambazo zipo, lakini si kufanya vurugu. Kufanya vurugu kunapelekea hata wao wasiweze kufanya biashara tena maeneo hayo, sababu huwezi kufanya biashara sehemu yoyote ambayo unaweza kusema hata iruhusiwe, eneo ruhusiwa kufanya vurugu. Kama tunafanya vurugu, hali inaweza ikawa sema ni mbaya sana, hata hiyo biashara isiweze kufanyika maeneo hayo, maeneo hata ambayo ni sahihi kwa ajili ya kufanya biashara, kwa sababu maeneo yale kuna watu na ofisi zao, kuna watu na maduka na shughuli zingine zitasimama. Inabidi twende kistaarabu, na kitu chochote ambacho unaona kwamba hakiendi sawa, si jambo la busara kuchukua sheria mkononi na kufanya vurumai hizo kama hizo, sababu suppose leo itokee amefariki mmoja, hali itakuwa ni mbaya sana kwa waliokamatwa na ambao labda kuna ushahidi ambao unawagusa, na matokeo yake tunaanza kuharibu ramani ya maisha. Matokeo yake tunaharibu, mfano hilo gari ni la wananchi, sasa limeharibika, kwa hiyo kutoa huduma lazima litasimama. Alafu sasa sijui itakuwa namna gani. Kwa hiyo inabidi twende kisasa zaidi, tusiende kama watu wa kizamani. Hayo ni mambo ya kizamani, yashapitwa na wakati.